Kwa muda mrefu sasa ukaguzi wa shule katika halmashauri nchini umeshindwa kufanya kazi kwa tija kutokana na wakaguzi hao kukabiliwa na uhaba mkubwa wa rasilimali watu na fedha za kufanyia kazi. Je, serikali inatoa kauli gani? Naibu Waziri Anna Malecela anatoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya mpango wa maendeleo wa elimu ya msingi MEM na sekondari MES yameleta changamoto za ufanisi wa ukaguzi wa shule ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa mahitaji ya rasilimali watu na vitendea kazi. Mfano, katika mwaka wa fedha wa 2013-2014 idara ya ukaguzi wa shule ilikuwa na idadi ya wakaguzi 1109 na upungufu wa wakaguzi wa shule 804. Ili kukabiliana na changamoto hizo, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya rasilimali watu, ambapo mwaka 2014-15 ilifanikiwa kupata walimu wakaguzi 192 na kufanya jumla ya wakaguzi kuwa 1263 ukiondoa waliofariki, waliostaafu na waliopangwa kazi nyingine. Aidha, walimu 309 walioteuliwa kujiunga na ukaguzi wa shule wanasubiri taratibu za uhamisho. Walimu wakaguzi hawa watafanya idadi ya wakaguzi kuwa 1572 ambapo upungufu utakuwa ni 341 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na upungufu wa vitendea kazi kama vile magari, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa kushirikiana na mradi wa Global Partnership for Education itapatiwa magari 45 ambayo yatakabidhiwa idara ya ukaguzi wa shule na kusambazwa katika wilaya zisizokuwa na magari. Aidha, wizara imeongeza tengeo la bajeti ya matumizi mengineyo kwa ajili ya mafuta na vilainishi kutoka shilingi milioni 384 731 mwaka 2014 hadi kufikia milioni 784 na 300. Asante.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako. Naomba kuuliza, katika majibu ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu mchakato wa kuanzisha uwakala wa serikali kwa ajili ya kudhibiti wa elimu nchini. Ningependa serikali iweke wazi ni lini hasa chombo hiki kitaanzishwa, sababu ninaamini ndio suluhisho la ufanisi wa idara ya ukaguzi nchini. Swali la pili, kutokana na miundombinu migumu sana iliyopo katika mkoa wetu wa Iringa, waratibu kata wamekuwa wakifanya kazi kwenye mazingira magumu sana, na serikali ilikuwa imeahidi kwamba kuwapatia pikipiki waratibu kata wote nchini. Je, ni lini sasa serikali itawapatia waratibu kata hizo pikipiki ili waweze kuboresha elimu yetu katika nchi yote? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi naomba kumjibu Mheshimiwa Rita Kabati maswali yake ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza kuhusu wakala wa ukaguzi, naomba nikiri kwamba hili swala wizara yangu imeanza kulitatua kwa kumwandikia Waziri Mkuu barua, ambaye naye Waziri Mkuu alituambia kwamba tuangalie hali halisi ya idara ya ukaguzi kwa sasa ili tuweze kumpa picha kamili na yeye aweze kutoa maamuzi kamili kuhusu swala hili. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalishughulikia na naomba nimwarifu Mheshimiwa Kabati kwamba swala hili ni muda tu, lakini ni swala ambalo ndio litakuwa na utatuzi wa kudumu. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu pikipiki za waratibu wa elimu kata, ambazo ni kweli hili swala ni swala la msingi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua ugawaji wa pikipiki Kwa waratibu wa elimu kata wote kwa taifa zima. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Ritta Kabati kwamba swala hili tunalishughulikia kwa karibu sana na tuko kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba waratibu wa elimu kata wanapata pikipiki hivi mapema iwezekanavyo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Ritta Kabati kwa kujali swala ambalo litaleta manufaa kwa Wizara ya Elimu. Asante sana.
Asante.